Tunaendelea na taarifa ambayo anaitoa makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu wakati akizungumza na waandishi wa habari siku ya leo Novemba 12 mwaka 2024 mkoa wa Singida kule. Sasa kile ambacho amekisema sasa hivi ameweza kuzungumzia kuhusiana na tukubaliane na Rais Samia kama tulivyokubaliana na Magufuli kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa Lissu amesema kwamba ukiengua wapinzani maana yake wanasema hutaki kushindana, hutaki tuende kwa wananchi, tunamalizia mambo mezani. Hao watu wa aina hiyo, chama cha aina hiyo, rais wa aina hiyo, serikali ya aina hiyo haiwezi ikakubalika bila presha. Unapozungumza kujipanga upya, ina maana turudi kwenye hoja za msingi. Tuache kuona ndoto za mchana kwamba kuna serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa inategemea mabadiliko ya katiba. Hawa wamesema hawataki kugusa katiba, hawataki kugusa hata hizi sheria za uchaguzi. Ndo mtapewa nyie umakamu wa rais, waziri mkuu au vitu vingine mlivyoambiwa huko. Turudi kwenye hoja za msingi, tukubaliane na Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tulivyokubaliana na Magufuli, hayati John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa 500 wa Tanzania. Njia hii najua itakuwa ni ngumu sana, njia mbeleni itakuwa ngumu sana, lakini ndio njia pekee. Hizi longolongo hizi hazitupeleki popote. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kujipanga upya, tufanye mabadiliko ya msingi kwenye nchi yetu, ndio tuzungumze kuhusu uchaguzi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Tundu Antipas Lissu kwa siku ya leo mara baada ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kule Singida. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.